Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba dalili kwamba upo kwenye mahusiano ambayo ni sumu, ambayo yatakutesa, yatakuhangaisha na yatakusumbua. Ukiona mpenzi wako ana haya, jua ni hatari. Cha kwanza ni mtu ambaye hawezi akaonyesha msaada wa aina yoyote kwako. Ikiwa na maana gani? Ni mtu ambaye mpo kwenye mahusiano ya ndoa au ya uchumba, lakini mtu ambaye wewe ndo unajitoa kwake, unatesekea mapenzi, unamhangaikia, unamsumbukia, lakini yeye haoneshi ule msaada wa aina yoyote. Hata uteseke, yeye hajali. Cha pili, lawama. Anakulaumu kwa kila kitu. Ukiona mtu unalaumu au anakulaumu kwa kila kitu, jua huyo ni mtu ambaye ni fake. Hata kama umempenda mtu, kumlaumu mtu hicho sio kigezo cha mapenzi ya dhati. Wewe unayelaumu, ina maana ni muhitaji kupitiliza, lazima utulize mzuka. Cha tatu, ushindani. Unashangaa kwamba unaingia kwenye competition, labda ni mwanaume alafu uko tayari ukubali wewe mwanamke au mwanaume mnapambania mwanamke mmoja au wanawake mnapambania. Mnapokuwa mnapambania, wewe unayejitoa ukaangalia tu, wewe ndo una thamani. Lakini cha tano, amini cha nne ni kulazimisha. Unapokuwa unalazimisha, oh bana nipigie simu nibembeleze sio nini, hiyo ni hatari sana, sio nzuri. Lakini cha tano ni kukosa heshima. Ukiwa haujiheshimu, hujithamini, ni kitu kizuri, naamini kitu kibaya ambacho hakitokupa thamani. Lakini cha sita ni kukosa uaminifu. Unapokosa uaminifu, ina maana ni hatari na itakukosti, kwa sababu hakuna mtu anapenda awe kwenye mahusiano na mtu ambaye si mwaminifu. Lakini cha saba ni uadui, hostility. Inafikia hatua kwamba kwa sababu umempenda mtu na kwa sababu utofauti umetokea, unaanzisha ligi, unaanzisha vita, unaanza mapambano na chuki. Lakini cha nane ni mawasiliano mabovu. Ukiona mawasiliano mabovu, jua hiyo ni hatari na itatesa. Lakini cha tisa ni msongo wa mawazo. Ukiona una stress na mahusiano fulani, hivi kweli mtu fulani ananipenda, hivi mtu fulani mbona ananifanyia hivi, mbona mtu fulani ananitesa. Ukiona umeanza hizo, jua hayo mahusiano ni fake. Lakini cha tisa ni kwanza anakuwa ni passive aggressive, yani mtu ambaye ana behave ni kama hakujali vile. Lakini 10 na mwisho ni mbishi. Ukiona una mpenzi ambaye ni mbishi, hakubali kuomba msamaha, hakubali kuwa amekosea, hiyo ni hatari itayotesa. Ningependa zingatia haya, angalia mpenzi wako, mchunguze.